Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana Mangulingwa, kuna faida hii nitakupa leo. Ni faida ambayo inatokana sana na hizi mitishamba au tiba za asilia, na faida hii inatokana na hii miti miwili au mimea miwili. Ndugu yangu, kama unahisi kila unachokifanya inakuwa ni kizito sana, hakiendi sawa, eh? Au ndani ya mwili wako unahisi una vifungo vingi sana, au unajihisi mwili wako ni mzito sana kiasi ambacho labda umechezewa sana, au mwili wako hapo vizuri sana, tafuta hii miti miwili, na utakapokuwa umeipata miti miwili, tumia kuichimba kwa kutawakali kwa Allah, au tumia kuichuma kwa kutawakali kwa Allah, sawa eh? Hii miti ya kwanza, naenda katika mti unajulikana kwa jina la MVUJE. Huu MVUJE ni mti mzuri sana, ni mti ambao ni tiba kubwa sana, ni mti ambao ni mzuri, ni mzuri kupindukia. Sasa huu MVUJE, utapokuwa umefika katika mti wa MVUJE, kama umenuia kwenda kuchukua majani ya huu mti wa MVUJE, toka hapo nyumbani kwako ukiwa una udhu. Kama udhu hauna, basi katie udhu, uwe mwenye kushika udhu vizuri. Pili, uwe ni msafi. Lakini tatu, usiwe mtu ambaye stara yako haijakaa vizuri. Kwa maana kama ni mwanamama, kama ni mwanaume, stara yako ya mavazi iwe ni nzuri, yani nguo yako iwe ni safi au ni tohara, sawa eh? Baada ya hapo, ukiwa na udhu wako, nenda paka katika ule mti. Utapofika pale, mwelekee Allah, mwambie ya Allah, ewe Allah muumba wa mbingu na ardhi, ya Allah rabbu samawati wal ardh, ya Allah rabbu dhul jalali wal ikram, ya Allah rabbu dhul arshil azim. Utamwomba Allah kwa majina yake matukufu unayoyapenda mwenyewe, ambayo yataka kuja katika fikra zako, kwamba ewe Allah Mola wa mbingu iliyokuwa tukufu na ardhi iliyokuwa tukufu ulioziumba, ya Allah Mola wa arshi iliyokuwa tukufu, ewe Allah mwenye kuumba kila aina ya viumbe duniani na hata huko mbinguni, ewe Allah, nipo hapa na chuma huu mti kwa idhini yako, ewe Allah, na kuomba huu mti na uchuma ukawe tiba kwa maradhi fulani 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 kwa mtu fulani bin fulani. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Kisha baada ya hapo choma bismillah, sema bismillahir rahmanir rahim, kisha chuma hayo majani ukiwa tayari ushamwelekea Allah na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utatoka utaelekea katika mti mwingine wa pili. Utapofika mti mwingine wa pili utafanya vile vile kwa manuizo, then baada ya hapo utachuma kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Utachuma kwa kusema kwamba bismillahir rahmanir rahim, kisha chuma hicho uchotaka kukichuma. Baada ya kumaliza kuchuma hicho kitu ambacho unataka kuchuma, toka pale rejea nyumbani kwako. Utapofika nyumbani kwako, changanya hii miti ya aina mbili, huu mti wa MVUJE pamoja na huu mti wa kivumbasi. Majani yake utakuwa umeyachanganya. Kisha baada ya hapo unaweza kuyaloweka kwenye maji, au wengine tunatumia katika mtindo ya kuyatwanga kwa pamoja, kisha yanachanganywa kwenye maji. Maji yanakaa ndani nusu saa nzima bila ya mtu huyo kwenda kuyaoga haya maji. Then baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuyasomea sura mbili ambazo ni nzuri sana. Surati Nas utasomea mara 40, Surati Al-Falaq utasomea mara 40. Surati Nas ni hipi? Ni ile sura ambayo inaanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kisha baada ya hapo utaisomea mara 40 hii sura. Then baada ya hapo utaisomea Suratul Falaq. Suratul Falaq ni sura ya aina gani? Ni sura hii inayoanza kwa aya hii, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Sawa eh? Utakuwa unaisomea hivyo mara 40. Hayo maji utakuwa unasomea, kisha baada ya kufika mara 40 utakuwa unapulizia vijimate au viji pepo. Kila kufika mara 40 utakuwa unafanya hivyo kwa mara 40, Surati Nas mara 40, Surati Al-Falaq utasoma hivyo insha Allah biidhnillahi taala. Baada ya kusoma hapo, mswalie Mtume mara 101.
Uchache wa kumswali Mtume kupo kwa aina nyingi sana. Unaweza kusema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 101. Then baada ya hapo utakaa, utachukua hayo maji yako utatumia kwenye kuyanywa kidogo, mengine tumia kupakaa ndani ya mwili mzima. Kama kwenye kuoga, basi kaoge sehemu ambayo sio chooni. Insha Allah tumia hivyo, tumia hivyo ndani ya siku 7 mfululizo. Mwelekee Allah kwa shida uliokuwa nayo. Wallahi thumma billahi watallahi, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia majambo yako. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hii ni faida na hii ni tiba. Na kuelezea hivi, tufanye tiba kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tusifanye tiba kwa kumpokesha sheitani rajim. Tutakuwa na wenye kupata hasara insha Allah. Allah awe mwenye kutusamehe pale tupoteleza, na insha Allah Mwenyezi Mungu awe mwenye kutuongoza pale tulipopatia, na insha Allah Allah atujalie mwisho uliokuwa mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.